Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sasa katikati ambayo itaenda kufanyika pia katika tukio lenyewe la Mtoko Pasaka. Mheshimiwa, unapendeza.
Asante. Oh, thank you.
Nataka nifahamu kwanza, umekuwa ukifanya Mtoko Pasaka sasa hivi imekuwa ni mara ya pili, mara inaendelea hii story, ni mwendelezo pia ya tatu pia.
Hii itakuwa ya tatu.
Nataka nifahamu mwaka huu pia umejipangaje na huko nyuma pia mambo ulifanya pia tofauti kutakuwaje pia?
Utofauti ni mkubwa kwa mwaka huu kwa sababu kwanza utambue huu ni mwaka wa tatu. Jambo lolote ukiwa unaanza kwa mwaka wa kwanza linakuwa na ugumu. Kuna vitu vingine hujui, vingine inabidi ukutane nako hapo hapo. Sasa tumefanya mwaka wa kwanza, tumetatua changamoto za mwaka wa kwanza, tumetatua changamoto za mwaka wa pili, tunafahamu nini tunachokitaka kwa mwaka huu wa tatu. Kwa mwaka huu itakuwa na ubora especially kwa kama nimekuwa nikisema the quality ya muziki and the performance, hivyo vitu vyote vinavyomfanya msanii aonekane kuwa bora.
Tumetoka tukutanisha ilikuwa ni wiki mbili tu zilizopita. Mheshimiwa Rais pia alikuwepo pale na watu wengine wengi pia alikuwepo. Christina, ulikuwa ni mwendelezo wa matukio yako mazito sana katika tasnia ya sanaa Tanzania. Pengine huu msukumo na hichi ambacho kinafanya hivi pia inachangiwa na nini hasa?
I am a dreamer. Mimi ni mota ndoto, ninakuwa na maono, so yanapokuwa yameiva, nakaa na timu yangu, naona mabosi zangu hawa, nakaa na timu yangu, wao sasa ndo wanapanga hivi lifanyike wakati huu, lifanyike hivi na hivi, na kuna vitu ambavyo ni vya muendelezo. Unaona hili si kwamba tunaanza, inaendelezwa. So yale mengine yalikuwa ndio mapya yanakuja yanafanya hivyo. Yeah.
Mwaka juzi ulifanya Diamond alikuwepo, na this time pia nimeona Wasafi pia umeungana nao pia. Tutegemee nini hasa kutoka kwa Wasafi na Christina Shusho pia?
Kama ambavyo nimezungumza, mwaka huu ni tamasha la waimbaji wote, sio tena la Christina peke yake, ni la waimbaji wote, na Wasafi kama Wasafi wameshiriki kama media partner. Nafahamu kumekuwa na michanganyiko mingi, watu wengi wanapenda kuweka oh, sijui yule anafanya sijui nini na nini na nini. Yaani ni media partner na mhusika kwenye media yake akisema sikio la kuwepo, na tunashukuru, inakuwa jambo la heri na tutarajia vingi tu, kwa sababu unaposhirikiana na mtu unapeana pia mawazo, tayari anachangia kwamba ili liwe bora, fanyeni hichi, fanyeni hichi, na sisi kama timu, yani mimi sifanyi kazi peke yangu, na hilo lifahamike, sifanyi kazi peke yangu, nina watu wenye akili sana, yani nina watu wenye maarifa na uzoefu, so wanakaa wanatengeneza mambo yanaenda kama yanavyotakiwa kuwa kwa viwango.
Okay, sawa. Kufanya kazi na Diamond, Diamond mwenyewe ameappreciate sana kwa kufanya naye wewe. Mara nyingi sana kwa kuzungumza hadharani, anazungumza Christina ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana. Pengine urahisi wa kufanya naye kazi Diamond na Wasafi kwa ujumla na changamoto zake pia, kwa sababu ndio hivyo, watu wengine wanasema bwana, mbona kama bidii imekaa entertainment sana wa pili na nini. Kwako wewe hasa kwenye hayo tunazungumza.
Ninavyomfahamu mimi, he is a great guy, mtu mwenye maono ambaye ameweka mlango wazi kwa mtu yeyote, mtu ambaye anaweza akaona kwamba oh, he's this kind of a guy, ni kwa sababu hajawahi kuwa karibu yake, hajawahi kuleta wazo. Sababu mtu akiwa na maono na mtu akiwa busy hataki bla bla. Ushanielewa? Mimi nikienda nikikaa nao naleta wazo, naleta kazi, so napokelewa kama kazi and we stand on that area, yani tunasimamia hilo kazi, kazi, kazi. And he is a very, a very good guy na anajua kusimamia kitu anachokiamini.
Last time alisoma kutoka vifungu vya Biblia pia ikawa moja
Mwaka huu huenda akahubiri kabisa, sio tu kusoma, anaweza akahubiri kabisa.
kuna mkono wako nyuma unaonekana huko vifungu nampa wewe, unaona kasome hiki.
Mkono kiaje sasa? No, lazima sasa kile ulicho nacho ndicho nachoweza kumpa mtu mwingine. Mimi nilicho nacho neno la Mungu, naweza kushare tu na neno la Mungu, siwezi kusema nimwambie atukane. And mimi naamini katika kipindi chote ambacho tumefanya naye, ninyi wenyewe mnaweza mkaona kwamba kumekuwa na mabadiliko. Yule wa zamani sio huyu. Amekuwa anajua anahusika na vitu vya maana, vitu vya kijamii ambavyo watu wengi wanamwangalia. So the kind anajicompose. He's the guy who can change.
No?
Okay, mama, watu wengi walitarajia kumwona Martha Mwaipaja leo hii.
Hapa hayupo. Kuna taarifa zipi mpaka kutokufika kwenye press hii kubwa kwenu waimbaji wa nyimbo za Injili?
Okay, kama ambavyo nimesema wakati tunafanya press, nilisema kwamba wengi tumeongea nao, lakini kumbuka hawa ni watumishi wakubwa wa Mungu, wanakuwa na majukumu, wanakuwa na matukio, wanakuwa na shughuli zao, na hili limetokea katikati ya wiki. Kwa wote tumeongea nao, lakini wengine walikuwa na sababu za kutokuwepo kwa sababu hawapo, akiwepo Martha Mwaipaja. Tumeongea naye akasema kwa kweli ametingwa kwa sababu ya majukumu yake na ambayo tunaelewa. Leo sio siku ya tamasha, leo ilikuwa ni kureveal, sawa? Ni press tu. Huwezi kusema mtu asiende kwenye shughuli yake nyingine kwa sababu ya press. Kwa tumekubali kabisa, wametupa baraka zao zote kwamba wako pamoja na sisi na wengine wengi ambao tunaendelea kuzungumza nao. Kama ambavyo tumesema, tamasha hili ni la waimbaji wote wote, yani dini zote, madhehebu yote, yani wanaoimba muziki huu wote wanahusika na watakuwepo. Sio tu kwamba wanahusika, watakuwepo. Yeah.
Okay, mama nakumbuka last time ulifanya interview ukazungumzia swala la collab na Harmonize. Ukasema kwamba kuna namna mlikuwa studio na nini, ukasema ukaombe kwanza. Vipi yale maombi mpaka leo Mungu hajajibu au vipi?
Bado niko kwenye maombi.
Mama, mimi nataka nikurudishe kwa Martha Mwaipaja.
Yes.
Wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kumnenea pale ambapo kulikokuwa kuna changamoto juu ya swala zima la familia, na ulisimama kama mwanamke, lakini pia ulisimama kama mwimbaji wa Injili kumtetea mwimbaji mwenzio. Hakuna mtu yoyote mwingine ambaye aliingilia hili swala pasi na wewe. Upande wako umeonaje? Watu wa waimbaji wa Injili hamna moja, na ndio maana ilipelekea wao kushindwa kuingilia, ama walitaka ishu ya kifamilia ibaki kwenye familia?
Hiyo kisema na ukweli, kwanza niseme tu mimi nitaka kuonyesha picha. Mimi ni mwanga pia wa mambo haya wa kusemwa semwa, right? Inapendeza sana kukiwepo na mtu anaweza kusimama angalau hata kumpa support mtu mwingine. Yaani sio kwamba nataka kuingilia maisha yao, lakini ilikuwa tu ni picha nataka kutoa. Isa ni mtu mzima, ningetamani ifike mahali tuwe na jamii ambayo ya watu wanaweza kuona hapana, mwenzetu anapigwa, tusiache apigwe, tumzunguke, kwa sababu saa zingine wanaokupiga hawakufahamu, hawajui maisha yao, wanasema tu, especially kipindi hiki kwa sababu ya hivi hizi maiki na hizi kamera, kila mtu anaweza akanyanyuka akaongea kitu, right? So tutengeneze jamii ambayo tutajali maisha ya mtu mwingine pasina kuangalia ametokea wapi, ni mtu aina gani, kwa sababu chochote kinachozungumzwa leo, haya ninayozungumza leo yataishi miaka yote. Nikiongea utopolo hapa, nikiongea vitu vya ovyo, vitabaki watoto wangu, wajukuu zangu na vizazi vijavyo vinakuja vione. So tuwe na jamii ambayo basi tuweke msingi katika mambo ya muhimu na tuweze kusimama kwa niaba ya watu wetu na ndugu zetu.
Pengine ulipata nafasi ya kumpigia Martha kipindi ambacho anapitia wakati mgumu.
She's my friend, she's my sister. Yeah, si tu kupata nafasi kumpigia. Nakana.
Nini ambacho alikizungumza? Wengi walikuwa wanatamani kumsikia akitoa neno lake kwenye hili, na wengi walikuwa wakiwa wako kwenye sintofahamu kutokana na sio mtu wa kuzungumza, sio mtu wa kufanya interview, hata vitu vinapotokea anaekaga sana maneno ya Mungu mbele, na hilo ndo mashabiki zake wengi walikuwa wanapenda, lakini pia watu walikuwa wanatamani kuona ama kusikia nini atazungumza kwenye kile ambacho alipitia.
Anampenda Yesu sana. Kwa mimi ndo nizungumze kwa niaba yake.
Pengine uliongea naye nini?
Mie sasa ndo nazungumza kwa niaba yake.
Uliongea naye nini? Uliongea naye nini?
Anampenda Mungu sana. Biblia inazungumza majaribu ni mtaji. Jaribu linapokuja kwa Mkristo yoyote linampeleka zaidi karibu na Mungu. She is so loving, anampenda Mungu sana na yani Yesu akirudi saizi tunaenda mbinguni.
Mama, vitu moja ya vitu ambavyo tunavipenda sasa hivi ni kuona wasanii wetu wa Bongo Flava wanakuwa karibu sana na gospel. Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakishiriki ibada mara kwa mara. Tumemuona kwa Mwamposa, lakini pia kwenye jambo lako kama sila mwaka jana lile alikuwepo. Vipi, kuna namna hujafikiria kuwa convince wakina Rayvanny kwamba kuna umuhimu wa kuachana na hizi Bongo Flava na kumwimbia Mungu, mtafika mbali zaidi?
Tunazungumza, lakini haya mambo ni maamuzi ya polepole, usimlazimishe mtu abadilike saa hiyo. Yani maamuzi ya polepole, lakini tunazungumza na wao ni watu wazima, wanajua kubalance. Yeah.
Si tuseme asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.